Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Ufaransa zimeahidi kuendeleza ushirikiano katika nyanja za elimu, afya, maji, usafirishaji, kilimo na utalii kwa maslahi mapana ya pande zote mbili. Ahadi hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mbarouk Nassor Mbarouk, aliposhiriki katika hafla ya kuadhimisha Siku ya Taifa ya Ufaransa iliyofanyika kwenye ubalozi wa Ufaransa nchini jijini Dar es Salaam tarehe 14 Julai 2022. Balozi Mbarouk alisema Tanzania na Ufaransa zimekuwa na uhusiano mzuri tangu mwaka 1961 na mataifa hayo yamekuwa na ushirikiano katika nyanja za elimu, afya, maji, usafirishaji, mawasiliano, utalii, kilimo, biashara na uwekezaji.
Ufaransa amekuwa ni partner wetu mkubwa sana katika masuala mazima ya uchumi. Tuna kampuni nyingi za Ufaransa ambazo zimekuja kuwekeza hapa Tanzania na zimekuwa zikichangia kwa kikubwa sana, imekuwa zikichangia katika masuala ya kazi, katika masuala ya, ninaposema kazi ninakusudia masuala ya ajira, lakini pia na kuongeza pato la uchumi la nchi. Kwa hiyo mchango wa makampuni ya Ufaransa ni mkubwa sana.
Balozi Mbarouk aliongeza kuwa Ufaransa imekuwa mdau mkubwa wa utalii hapa nchini ambapo idadi ya watalii imekuwa ikiongezeka kutoka 25,000 kwa mwaka 2020 hadi kufikia watalii 50,000 kwa mwaka wa 2022.
Lakini pia nimezungumzia suala la utalii. Ufaransa ni moja kati ya nchi ambayo tunapata watalii wengi kutoka kwao. Saa hizi ni zaidi ya watalii 50,000 wamekuwa wakija Tanzania kila mwaka. Kidogo hicho kipindi cha nyuma wakati wa janga la Uviko ile namba ilipungua kidogo, lakini saa hizi namba imeanza kuja juu. Na hivi karibuni tumesaini mkataba kati ya Ufaransa na Tanzania, mkataba wa ushirikiano katika masuala ya anga. Na kama nilivyosema pale kwamba mkataba huu utawezesha ndege za Tanzania kusafiri moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Marseille na miji mingine ya Ufaransa.
Awali balozi wa Ufaransa nchini Mheshimiwa Nabil Hajloui alisema Ufaransa imefurahishwa na ushirikiano mzuri inaoupata kutoka serikali ya Tanzania na kuahidi kuwa Ufaransa itaendelea kudumisha uhusiano huo kwa maslahi mapana ya mataifa yote mawili. Balozi Hajloui aliongeza kuwa Ufaransa itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kuunga mkono juhudi mbalimbali za kukuza maendeleo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi zinazofanywa na serikali ya Tanzania. Balozi Hajloui aliongeza kuwa Ufaransa inaridhishwa na jitihada za Tanzania katika kuhakikisha usawa wa kijinsia katika jamii, uhuru wa kidemokrasia, kulinda amani na usalama ndani na nje ya mataifa mengine. Endelea kushare, kulike na kufollow mitandao yetu ya kijamii YouTube, LinkedIn, SoundCloud, Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili uweze kupata habari za uhakika za Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na habari za uhakika kutoka kwenye balozi zetu kote duniani.